Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula amezionya halmashauri nchini ambazo zinaomba kujengewa nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa NHC na baada ya shirika kuwajengea wanazitelekeza. Naibu Waziri Mabula ametoa onyo hilo wakati alipofanya ziara mkoani Shinyanga na kugundua kati ya nyumba 50 zilizojengwa na NHC kwa ajili ya halmashauri ya Kahama ni nyumba moja pekee iliyonunuliwa, licha ya kuwa halmashauri hiyo ndiyo iliyoomba kujengewa nyumba hizo.
Naibu Waziri Mabula ametoa onyo hilo wakati alipofanya ziara mkoani Shinyanga na kugundua kati ya nyumba 50 zilizojengwa na NHC kwa ajili ya halmashauri ya Kahama ni nyumba moja pekee iliyonunuliwa, licha ya kuwa halmashauri hiyo ndiyo iliyoomba kujengewa nyumba hizo.
Kwa sasa hivi tumeshaelekeza National Housing, hakuna kujenga nyumba mpya mahala popote kama hauna makubaliano ya awali na halmashauri inayohitaji. Na kama utajenga sasa, ujenga at your own risk, kwamba unategemea tu kwamba utauzia watu. Lakini bado kuna taasisi zingine zinaruhusiwa kufanya mazungumzo na National Housing, wanaingia katika makubaliano, wanajenga.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo ameendelea kuwabana maafisa ardhi wasiosimamia ipasavyo makusanyo ya kodi ya pango la ardhi na kuwaagiza maafisa hao wa halmashauri ya Shinyanga kuwapatia majina ya wadaiwa sugu 100 wa awali ambao hawajalipa kodi ya pango la ardhi kwa miaka 5 iliyopita ili wafikishwe mahakamani au mali zao zipigwe mnada.
Na watu hawakujua kama ardhi ina pesa nyingi kwa sababu tu watendaji hawasimamii, hawafuatilii. Vikao vya kamati ya fedha vinakaa kila siku, tunaona tu makusanyo ya ushuru sijui ya nini. Huwezi kukuta pale kuna kodi ya pango la ardhi ipo, haipo.
Awali mkuu wa mkoa wa Shinyanga alimwomba naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Dr. Angelina Mabula kumsaidia kutatua baadhi ya migogoro ya ardhi inayoikabili mkoa wa Shinyanga kabla ya kuondoka.
Alipokwenda kutaka kubadilisha hati huyu mama Tabora, alikuta kuna hati ya pili. Lakini nawashukuru watu wa Tabora waliandika barua ya kumtaka Bwana Sospeter Mvanga arudishe hati ile ili iweze kufutwa kwa sababu hii hati halali ipo.
Katika ziara hiyo, naibu waziri alitembelea masjara ya ardhi inayotumika kuhifadhia kumbukumbu na nyaraka zinazohusiana na hatimiliki.